Na hii ni press conference ya CAF Confederation Cup, mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Bravos do Maquis, na huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids, raia kutokea pale South Africa. Alipokuwa katika mkutano na waandishi wa habari kabla ya mechi ya shirikisho, aliulizwa maswali machache, lakini moja kati ya maswali muhimu ambayo aliulizwa ni kwamba mategemeo yake ni yapi katika mchezo huu dhidi ya Bravos do Maquis, ambapo katika mchezo uliopita uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club iliinyuka Bravos kwa bao 1-0 na walipigwa mpira mwingi sana Simba Sports Club, licha ya kwamba walipata matokeo positive. Naye amejibu ya kwamba katika mchezo huu amekuja na approach ya kitofauti na approach ambayo ni very different, kwamba kile ambacho kilitokea Benjamin Mkapa of course kitakwenda kuwa ni tofauti na hicho ambacho kitakwenda kutokea katika dimba hili la hapa Luanda, na of course ni moja kati ya mechi ambayo pia wanaitazama kuwa ni moja kati ya mechi muhimu licha kwamba na points 9. Of course Constantine na wana nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali, lakini pia tunazungumzia juu ya Bravos naye wana chance ya kuweza kutinga, lakini pia Simba Sports Club nao wana chance ya kuweza kutinga hatua hiyo. So kitakachokwenda kujiri ni kwamba ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa mantiki ya kwamba Simba Sports Club inahitaji kupata ushindi katika mchezo mmoja na mchezo mmoja kutoa sare, watakuwa na nafasi nzuri ya wao kuweza kujihakikishia wanatinga hatua ya quarter final ya CAF Confederation Cup. Na so far tunatambua vyema juu ya uwezo uliokuwa nao Simba Sports Club, moja kati ya klabu zenye uwezo mkubwa, moja kati ya klabu ambazo tukizungumzia juu ya quality basi tunazungumzia ni klabu ambayo iko vizuri, ina amazing performance, ina fantastic performance, na club ni moja kati ya klabu ambazo ziko so fantastic. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo na inatakiwa kuwa hivyo.